Leo tuko katika banda la ofisi ya Rais Ikulu ndani ya maonesho ya Nane Nane. Kama mnavyoona kwamba maonesho ya mara hii yamekuwa na mwamko mkubwa, wananchi wengi wamekuwa wakitembea wakipitia mabanda, lakini banda letu la ofisi ya Rais Ikulu sisi tumefika hapa tokea tarehe mosi hadi leo tarehe 8, tunasema kwenye kile kilele cha Nane Nane, na tayari ukipitia daftari letu tayari wameshatutembelea wananchi wapatao 156 ili kuja kupata maelezo, lakini vile vile kuja kupata elimu juu ya maswali mbalimbali ambayo idara imekuwa ikishughulikia kwa upande wa diaspora. Lakini nitamwachia ndugu yangu Warda naye atupe utangulizi ili tuweze kuijua hii idara ya diaspora ni idara ambayo inashughulika na masuala gani na mambo ambayo yanapatikana chini ya idara hii.
Asante sana. Kama alivyosema mwenzangu, idara yetu inaitwa Idara ya Ushirikiano wa Kimataifa na Uratibu wa Wazanzibari wanaoishi nje ya nchi. Idara hii inashughulikia au inaratibu masuala ya Zanzibar wanaoishi nje ya nchi au kwa jina jingine tunasema diaspora. Watu wengi sana wamekuwa wakilisikia hili jina diaspora, lakini wanashindwa kujua maana yake. Labda nianze maana ya halisi ya diaspora ni nini? Diaspora kwa mujibu wa sheria yetu, sheria namba 4 ya masuala ya diaspora ya mwaka 2020 inasema kuwa diaspora ni mtu ambaye amehama na kuishi nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa muda usio na ukomo wakati bado ana asili na Zanzibar.
Maonesho haya ya Nane Nane, idara ya ushirikiano wa kimataifa na uratibu wa Zanzibar wanaoishi nje ya nchi, tumekuja kushiriki katika maonesho haya kwa ajili ya kuja kutoa elimu kwa wanadiaspora, lakini pamoja na kuja kusikiliza changamoto ambazo wao wanadiaspora wanazo, lakini vile vile tumekuja kwa ajili ya kuja kuwasajili wanadiaspora kwamba tumeona sasa tuwafikie. Kwa hiyo tumekuja na fomu za kusajili. Kwa hiyo tunashajiisha na diaspora wafike katika banda letu la Nane Nane ili na wao waje waweze kujua mipango gani ambayo serikali inayo juu yao, lakini na wao waweze kujisajili ili kuweza kupata zile fursa ambazo tayari serikali wamezitoa kwa ajili ya wanadiaspora. Sasa kama alivyosema ndugu yangu Warda kwamba kuna fursa mbalimbali ambayo serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tayari tumeanza kuzitoa kwa ajili ya wanadiaspora. Na hapa mbele yangu nayo hii kipeperushi ambacho kipeperushi hichi akipita mwananchi yoyote tunampatia hichi kipeperushi ili aweze kujua malengo, dhamira pamoja na mambo mbalimbali yanayohusiana na diaspora ambayo tayari serikali yamekwisha kuyatekeleza.
Majina naitwa Ahmed Ramadhan Abdalla, ni mwanafunzi kutoka chuo cha kikuu cha Zanzibar SUZA. Katika siku hii ya leo ya Nane Nane nimeweza kufika katika banda la maonyesho la ofisi ya Rais. Nimeweza kujifunza mambo mbalimbali katika banda hili ikiwemo fursa ambazo zinapatikana kwa wanadiaspora pamoja na kitengo maalum cha Sema na Rais. Hakika kitengo hichi cha Sema na Rais Mwinyi ni kitengo maalum ambacho kinatoa fursa mbalimbali za kutatua matatizo katika jamii, na katika hili tunapenda kumpongeza sana Rais wetu Hussein Ali Mwinyi kwa jambo hili alilolianzisha. Kwa kweli kitu hichi ni kizuri na kinafaa kuwepo kila siku katika jamii yetu, na pia tunapenda kupongeza na tunatoa hongera zetu za dhati kwa jambo hili hapa. Tunapendelea kwamba hili banda liwepo kila siku hapa kwa sababu tunapata mafunzo mengi kupitia diaspora pamoja na fursa za Sema na Rais, kwani katika kitengo cha Sema na Rais matatizo mbalimbali ya jamii yameweza kutatuliwa na kitengo hichi kinafanya kazi kwa bidii ya kweli kabisa.